Kwa hiyo sisi tuombe, na mimi niseme DTO, chukueni hatua kwa wale wote ambao hawana leseni, kamata wote.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Binafsi ninafurahi sana kuwa hapa siku hii ya leo kwa sisi wote kwa ajili ya tukio hili la kupeana na kugawa leseni kwa wenzetu wale ambao wamepitia haya mafunzo na kwamba sasa wako tayari kwenda kufanya hii biashara ya kutoa huduma ya usafiri kwa mujibu wa sheria. Lakini kubwa tuzingatie sasa haya mafunzo, maana kukaa kwenye ukumbi kama huu na kupatiwa mafunzo ni kitu kimoja, alafu kutoka kwenda kutumia sasa hayo mafunzo kwa usalama na ubora zaidi ni kitu cha pili, na ni bora zaidi ni huko sasa tunakoenda, ndio tunakosema huko makusudi makusudi. Kwa hiyo sisi tuombe, na mimi niseme DTO, chukueni hatua kwa wale wote ambao hawana leseni, kamata wote. Kwa sababu gani? Makusudi makusudi kuendesha chombo cha moto bila leseni. Kwa sababu gani tulisema hivi? Kwa kuwa watu hawana leseni. Siku ile mimi nilitaka kufunga tangu siku ile wakati tuko pale Mashujaa, nikataka kusema kuanzia leo wasiokuwa na leseni wote wazipaki hizo vyombo vya moto, lakini tukasema ngoja tutoe muda angalau wa miezi miwili mitatu hivi, kwanza tupate mafunzo alafu tupate leseni. Sasa toka mwezi wa 8 mpaka leo wa 9 ule ni miezi mingapi? Ni miezi 4 hivi. Sasa tunawapenda sana, tunatamani tuendelee kuwa na ninyi. Sasa ukiendesha chombo cha moto barabarani huna leseni, hufuati taratibu, maana yake wewe maisha yanaweza yakapotea. Ukiendesha chombo cha moto bila leseni, wewe mwenyewe unajiweka hatarini na wale wanaokutegemea wanakuwa hatarini, jambo ambalo sisi hatulipendi hata kidogo. Na katika hilo kuunga mkono jitihada ambazo ndugu yangu Faustin ameifanya na kuwaunga mkono wale wote ambao wamepata mafunzo, mimi kama mkuu wa wilaya nitatoa shilingi 300,000 kuchangia vijana 30, kila mmoja 10,000 10,000.
Iliyoko mbele yenu ni naitwa Assistant Superintendent wa Polisi Hassan Kimaro, ni mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi. Na kwa sababu nimeweka wapiganaji barabarani, askari wamepanga kila kona ya barabara, na mimi mwenyewe nikiwa nafuatilia nyuma kuona wanavyoenenda. Wale ambao wamehudhuria mafunzo na wana vitambulisho, uzuri mmoja mwalimu amewapa vitambulisho, ukimsimamisha anasimama. Lakini wale wachache ambao aidha kwa makusudi kama wanavyoendelea kusema kwenye msemo wao wamekataa kuhudhuria mafunzo, hata askari wanapowasimamisha hawasimami. Ila nikushukuru tu Mheshimiwa mgeni rasmi, na nikwambie kwamba nimejaribu kuzunguka wilaya nyingi kwa ajili ya kufanya shughuli za usalama barabarani, lakini wilaya hii kidogo wako tofauti, kidogo wanaheshimu sheria. Yako maeneo mengine hawaheshimu kabisa wala hawasimami. Kuna maeneo mengine pia bodaboda akiwa amempakia abiria, wanapakia abiria wawili watatu mpaka wanne wakati mwingine, au bajaji. Akianguka pamoja na kwamba ameumia, anachokifikiria polisi yuko wapi ili akimbie, kuliko kuangalia kwamba sasa nitafanyaje ili niweze kufika hospitalini. Yeye anaangalia kwamba polisi yuko wapi kwa sababu ya yale mapungufu alionayo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya Afande OCD kuwashukuru sana wale wote ambao wamehudhuria mafunzo haya, na ninaamini kwamba kwa kupitia mafunzo haya na hizi leseni ambazo Mheshimiwa mgeni rasmi anaenda kuwapa leo, basi tutapata idadi kubwa ya watu ambao wataheshimu sheria, lakini pia wataenda kuwa wanafunzi, watakuwa kuwa walimu wa wale wengine ambao watakuwa wanavunja zile sheria. Lakini pia nikuombe sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe tu maelekezo utakayoyatoa leo tutayazingatia na tutayasimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba sheria zote zinafuatwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama kwenye wilaya yetu kwa maana ya ajali.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamuelewa sana. Na mimi niseme tu kimsingi, tunapoadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wake, mimi binafsi kwa kuwakilisha vijana wengi ambao ninawafikia, kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na jambo la muhimu sana au jambo moja ambalo mimi limenigusa ni namna ambavyo rais ana uwezo mkubwa wa kutengeneza mahusiano. Unajua maisha ni watu. Hebu ona, ametusaidia sasa hivi tuna mawasiliano mazuri kati ya sisi kwa sisi ndani ya nchi, lakini amekwenda nje ya nchi kwa ajili ya kututengenezea mazingira ya ushirikiano. Huwezi kuendelea kama huna ushirikiano na watu wengine. Kwa hiyo ninampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamwombea Mungu amjalie aendelee kutuhudumia vyema wa Tanzania katika mambo mbalimbali. Yako mengi amefanya, lakini lililo nikuna mimi ni namna anavyotengeneza network ya kutufanya sisi tuweze kujulikana kila mahali na maisha yaendelee. Kwa upande wa mafunzo haya tunayotoa, chuo changu kinatoa mafunzo salama barabarani kwa waendesha pikipiki na bajaji Tanzania. Na lengo kubwa ni kuwafanya vijana hawa wapate elimu salama barabarani ili waepukane na ajali. Lakini haitoshi, kwa kushirikiana na mamlaka husika TRA na polisi, pia tumekuwa tukiwasaidia vijana hao kupata leseni za udereva. Na kwa hapa tumeweza kuwafikia, tumeweza kuwafundisha vijana 280 kama ambavyo mmeona leo. Lakini nzuri zaidi, kati ya hao watu karibu 80 leseni wamemaliza na wamekabidhiwa, lakini watu wachache tu ambao wanadaiwa kwa maana ya kwamba wamepata leseni kwa njia ya mkopo. Nipende kutoa wito tu kwa waendesha pikipiki na bajaji ni kwamba watii sheria za barabarani, wajitokeze kwenye kupata mafunzo salama barabarani ili kuepusha ajali. Lakini nzuri zaidi wawe na leseni, kwa sababu leseni ya udereva ni takwa la kisheria, lakini pia inaondosha usumbufu na hofu dhidi ya polisi. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.